Naitwa Mandela Mtaki, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Leo tulikuwa na kikao kidogo cha makatibu watendaji wa kata wa UVCCM kutoka kata zote 29 zinazounda wilaya ya Momba. Na kikao hiki kiliongozwa na katibu wetu wa UVCCM wa wilaya Comrade John Yusuf Mkami almaarufu Madagaa. Na kipekee kabisa nimpongeze sana na kumshukuru ndugu yangu Madagaa. Tangu amefika hapa Momba amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuwaunganisha vijana wote wa wilaya ya Momba, lakini na kuhakikisha jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Momba inaendelea kustawi na kustahimili zaidi. Lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kugawa vitendea kazi kwa makatibu wa UVCCM wa kata zote ndani ya wilaya yetu, na vitendea kazi hivyo zilikuwa ni kanuni ambazo kila kata amegawiwa kanuni moja moja. Lengo ni kwamba tunatoa vifaa hivi ili vikaweze kuongeza ujuzi na ufahamu ama uelewa wa viongozi wetu juu ya majukumu ambayo wako nayo hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo tumewapa hizi kanuni, tunaamini zitakwenda kuwaongoza, watakwenda kuzisoma, wataelewa yapi ni majukumu yao na wanapaswa kuyatimiza yapi kwa mujibu wa kanuni zetu za Umoja wa Vijana.
Kwa majina naitwa Rajabu Ayubu Chacha, ndio katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Chapwa. Lengo letu la kuja hapa leo, tumeitwa na katibu wetu wa wilaya, tumekuja kukabidhiwa kanuni na miongozo ambayo inatuongoza kiofisi katika utekelezaji wa majukumu kwenye jumuiya zetu. Hivyo lengo kubwa la leo hapa tulikuja kupokea miongozo ambayo ni katiba na kanuni ambazo zitatuongoza kutekeleza majukumu yetu bila kuingiliwa. Ni kweli kama katibu kuna umuhimu wa kuwa na katiba kwa sababu sisi wote tunaongozwa na miongozo, tunaongozwa na kanuni. Ili niweze kutenda haki kwa jumuiya na vijana wenzangu, lazima nitumie miongozo ya kanuni na utaratibu ili niweze kutenda haki na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Wito wangu ni kwamba vijana tuwe na umoja na tuendelee kushirikiana katika utekelezaji wa majukumu yetu ya chama, kwani sisi ndio msingi wa chama. Na tukiwa kama msingi wa chama tuna haja ya kushirikiana na kuhakikisha tunakipambania chama chetu ili kiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa jina ninaitwa Eliud Justin Huihwili, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Makambini. Tumekuja hapa kwa ajili ya kikao kikuu ambacho tumeitwa na katibu wetu wa wilaya kwa ajili ya kukabidhiwa katiba na sheria na kanuni zinazotuongoza kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi katika ngazi zetu za mitaa, matawi na kata. Mimi kama kiongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata Makambini kama katibu, wito wa kushika katiba hii ni kutaka iniongoze katika vifungu mbalimbali vya kuongoza sheria ninapokuwa nikiita mikutano au ninapofanya vikao pamoja na Umoja wa Vijana wa kata ya Makambini.
Kwa majina naitwa Privatus Leonard Ngarama, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Kaloleni. Niko hapa kwa ajili ya kupokea kanuni za Umoja wa Vijana ambazo zimetolewa pamoja na viongozi wetu wa wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Momba pamoja na katibu wake. Kwanza napenda kuwapongeza sana viongozi wetu wa wilaya kwa kuliona hili, kwa sababu viongozi wengi tuliokuwepo katika kata tulichaguliwa toka 2022 tulikuwa hatuna kanuni. Hivi sasa na uhakika kupitia hizi kanuni viongozi wote wa kata hususan makatibu tutakuwa tunajua nini tunatakiwa tufanye na kipi hakiruhusiwi kupitia hii kanuni ya Umoja wa Vijana. Tulikuwa tunatumia kanuni ya zamani ya 2017 ambayo pia ilikuwa na mapungufu mengi, ila kupitia kanuni ya 2022 na uhakika mengi yamebadilishwa. Kwa hivyo na wito wangu kwa viongozi wenzangu wote wa kata wa jimbo la Momba na jimbo la Tunduma hususan wilaya ya Momba kwamba tusome hizi kanuni na tuzielewe ili tuweze kutenda yale ambayo Chama cha Mapinduzi kinahitaji.